Sio watangazaji wote walipokuwa wangali wadogo walikuwa na ndoto za kufanya kazi hiyo ya utangazaji. Mmoja wao ni Zuhura Yunus, mtangazaji wa idhaa ya Kiswahili ya BBC katika kipindi cha Dira ya Dunia cha shirika la utangazaji la Uingereza BBC. Zuhura Yunus ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu katika familia ya aliyekuwa kanali wa jeshi la polisi marehemu Yunus Abdalla, akiwa ni mtoto wa kike pekee. Zuhura alisoma katika shule ya sekondari ya Jangwani na Weruweru na hatimaye kufikia ngazi ya elimu ya juu ambapo alitunukiwa shahada yake ya kwanza ya masuala ya wanyama na mimea katika chuo kikuu cha Mbale nchini Uganda. Lakini pia hakuishia hapo. Zuhura baadaye alisoma katika chuo kikuu cha Leicester Uingereza na hatimaye kufanikiwa kutunukiwa shahada yake ya pili ya mawasiliano ya umma, yaani Masters in Mass Communication. Ndoto ya Zuhura Yunus haikuwahi kuwa utangazaji. Yeye alitamani kuwa daktari. Ndiyo, alitamani kuwa daktari wa watu, ambapo kwa kulijua hilo tangu mapema aliyatendea haki masomo yake ya sayansi aliyoyachukua alipokuwa angali kidato cha tano na cha sita katika tahasusi ya PCB, yaani masomo ya fizikia, kemia pamoja na biolojia. Mnamo mwaka 2000, Zuhura Yunus alianza safari yake ya utangazaji katika Radio Times jijini Dar es Salaam, ambapo aliomba nafasi ya kazi katika kituo hicho ikiwa tu ni shinikizo la kaka yake ili asikae nyumbani bila kuajiriwa.
Sasa brother yangu alikuwa amekuja likizo, akapita akasema kuna Radio Times inatangaza kazi, jaribu. Mimi kama mimi sio mtangazaji, sio mwandishi wa habari, sio kwa nini ni? Akasema wewe jaribu. Wewe jaribu tu. Halafu vile vile hata kama hujapata inakuzoesha kusailiwa kwenye kazi. Hujawahi kusailiwa kwenye kazi. Inakupa tu ile uzoefu. Nikasema sawa, I have nothing to lose anyway. Kwa hiyo nikaenda nikajaribu, na ndio kwanza Times inaanza. Na botany zoology yangu, kwa hiyo nikapata. Ndo hapo ilipoanza sasa. Ndo nikasema basi baada ya kufanya kazi pale Times na nini, kwa hiyo nikaanza kuipenda ile kazi. Nikaanza, nikaanza, nikaanza. Mwisho ndo nikaselelea. Kwa hiyo haikuwa kwamba nilipanga niwe hivyo.
Na kwa kuwa Mungu si Asumani, na tena alipangalo Mungu hakuna mwanadamu awezaye kulijua, Zuhura Yunus bwana akawa amefanikiwa kupata nafasi ya kazi katika Radio Times kwa wakati huo. Zuhura Yunus akiwa Radio Times alitangaza kipindi cha Sunrise kwa lugha ya Kiingereza pamoja na kipindi cha Independent Woman kilichoruka kila siku ya Jumamosi na kipindi cha muziki cha ZA Cruise, akijulikana kwa wakati huo kama Zuhura Abdallah. Na ilipotimia mwaka 2003, Zuhura Yunus alihama Radio Times na kuhamia Radio Uhuru FM, na ilipofika Agosti 2004 aliacha kazi hiyo na kujiunga na magazeti ya Mwananchi na The Citizen akiwa kama mwandishi wa kuandika habari. Na mdogo mdogo ndoto zake za kutamani kuwa daktari zilififia kwa maana ya ubobezi wa kazi ambazo alizokuwa akizitumikia katika kitengo cha mawasiliano ya umma, yaani mass communication, katika sekta ya habari.
Matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC yalianza rasmi Septemba mosi mwaka 2012 na Zuhura Yunus akiwa ni mtayarishaji, mtangazaji na msimamizi mkuu wa Dira ya Dunia ambayo alijiunga nayo shirika hilo la utangazaji la BBC mwaka 2008 akiwa kama mtangazaji wa BBC Swahili kwa upande wa redioni. Mpaka sasa Zuhura Yunus akiwa miongoni mwa kikosi cha televisheni cha BBC Swahili amefanikiwa kutambulisha Dira ya Dunia kwa watazamaji wa Afrika Mashariki na nje ya Afrika Mashariki na pia mtandao wa bbc.com/Swahili. Zuhura aliongoza katika kuripoti na kusimamia uchaguzi wa rais wa Marekani mwaka 2012 pamoja na mazishi ya aliyekuwa rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela Disemba 2013. Pia Zuhura Yunus alimhoji rais mstaafu wa Tanzania Jakaya Kikwete katika sehemu ya biashara haramu ya wanyamapori nchini Uingereza na kuripoti kilele cha mkutano wa viongozi wa dunia wa kusimamisha udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake mwaka 2015 uliofanyika mjini London, Uingereza. Taarifa ya aina yake aliyowahi kuifanya BBC Swahili na BBC World Service ni kuhusu meli Kongo inayoendelea kufanya kazi iliyoundwa na Ujerumani wakati wa Vita Kuu ya Kwanza ya Dunia, ambapo mpaka leo inatumika Kigoma nchini Tanzania. Zuhura Yunus pia ametangaza kwa Kiingereza BBC World Service, BBC Focus on Africa na matangazo ya kipindi cha redioni cha Fifth Floor.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kukuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni ZA nikiwa hapa London. Okay, thanks. Hebu toa.
Huyo ndiye Zuhura Yunus, mtangazaji na mtayarishaji wa BBC idhaa ya Kiswahili ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kutangaza kipindi cha Dira ya Dunia. Na ndivyo ninavyokuacha kwa wakati huu, ndugu yangu. Jaribu kuyawaza na kuyafikiri maneno haya ninayokuambia. Usisubiri, maisha yanaenda haraka kuliko unavyofikiri. Anza kuchukua hatua na pengine kesho kawa mwingine. Sasa hivi wahi kumfollow mwandishi wa simulizi hii anaitwa AMOS GOLOLA katika ukurasa wake wa Instagram ambao anajulikana kama Official AMOS GOLOLA. Msimuliaji wako leo ni mimi AMOS GOLOLA.